Ukiona watu wanaenda kanisa, wanaomba, wanaabudu, like hadi inafikia wanalia kulia pekee. Like mtu ako kanisani anaomba, analia. Wengine acha nikwambie my brother, my sister, si eti wanalia kwa sababu ya shida wako nazo, si eti wanalia kwa sababu wanataka Mungu ajibu maombi. Si wote wanalia eti wako na umaskini ama nini nini. Wengine wao watu bana wanalia kwa sababu wakikumbuka mahali Mungu amewatoa bana, wanalia mbaya sana. Unajua kuna watu wakikumbuka venye walikuwa wanadharauliwa kwao wakiwa wadogo na mahali wamefikia, at least watu wanawaheshimu, ni Mungu ametenda. Watu wakikumbuka venye walikuwa wanasoma wakistruggle, wao hawako wanajiweza kwa kusoma, lakini Mungu akawaonekania, watu wamemaliza mashule saa hii. Watu wakikumbuka hawakuwa na makazi kabisa, watu walikuwa wanatamak wakitafuta kazi bila usaidizi wowote, lakini Mungu akawaonekania wakapata kazi. Watu wanalia bro. Ukiona watu wanalia kanisa, si wote wanalia kwa sababu ya mashida hivyo bro. Watu wanakumbuka hawakuwa hata na nguo ya kuvaa, walikuwa wanavaa uniform kwenda shuleni, kwenda kanisani, mahali popote walikuwa wanaenda, walikuwa wanatembea wakikanyaga chini. But wakikumbuka at least nowadays wako hata na kiatu ya kuvaa bana, watu wanalia bro. Watu wakikumbuka umbali Mungu amewatoa, huwezi wakataza wakilia. Watu wametoka mbali. Ukiona mtu ako hivi anaenda kanisani, hata kama ako na pesa, anaabudu Mungu like hadi unashangaa. People recall where God has brought them from. Manze. Wewe kama huoni mahali Mungu amekutoa, uambie Mungu ni asante. Endelea kulalamika. Unataka zijae hivi ndio uzione eti Mungu amekutoa mbali.